Umemsikia vizuri kocha wa Mbeya Kwanza Herimana Huruma akidai kwamba wachezaji wake makosa ambayo wameyafanya yamewafanya Young Africans waondoke na ushindi wa mabao 2-0. Ile stori ya timu kubwa dhidi ya timu ndogo inaendelea kuchukua nafasi.
Ni kweli kuna goli ambalo limefungwa, mistake ilifanyika kwa upande wa Mbeya Kwanza, hasa goli la pili ambalo amekwenda kufunga Mayele. Mayele ametoka katikati ya uwanja na amewazidi kasi walinzi wakati wa Mbeya Kwanza, na mpaka anafika kwenye box walinzi wengine wa Mbeya Kwanza walikuwa nje ya box lao. Pasi imepigwa na Saido imekwenda kwa Faisal, Faisal kapiga assist. Na unapokosoa madhaifu ambayo Mbeya Kwanza wameonekana nayo, haya madhaifu yasingekuwa madhaifu kama kusingeonekana ubora kwa upande wa Yanga. Yaani kile ambacho Yanga amekifanya kupitia wachezaji wake watatu, Saido, Faisal pamoja na Mayele, ni kitu ambacho unahitaji wachezaji ambao wana quality. Quick thinking ya nipige hii pass kwenye njia, alichokiwaza Saido Ntibazonkiza, pasi ambayo imeenda kuvunja mistari miwili, mstari wa ulinzi na mstari wa kiungo wa upande wa Mbeya Kwanza. Lakini kwenye box calmness ambayo Faisal amekuwa nayo, kupiga pass kwenda kwa Mayele. Lakini Mayele kapewa mpira si tu kapress ama katapo ile mpira kwenye nyavu, lakini kamnyima golikipa wazo la kufikiri kwamba Said Amin Mayele anafanya. Kwa hiyo ukiacha mbali udhaifu huu ambao umeonekana kwa Mbeya Kwanza, lakini quality ya wachezaji wa Yanga ndio imeenda kuexpose huo udhaifu ambao sisi tunauona kwamba kuna udhaifu ambao ameuzungumzia mwalimu.
ni kubwa,
Na ni goli hilo pekee. Goli la pili ni free kick ambayo
hiyo golikipa analaumiwa sana.
Kwangu mimi hapana. Kwa niliwahi kumsikia hata Aish Manula
golikipa Hamad Kadedi
kabla ya Manula kuambiwa kwamba asiongee na vyombo vya habari wakati alivyoongea kuhusu ile foul. Manula aliongea kitaalam kabisa kwamba kuna wakati golikipa unaweka ukuta katika ule upande. Unachokihitaji ni ukuta uzuie ule mpira usifike. Lakini in case ule mpira ukivuka ule ukuta ukaenda kwenye nyavu, kabla ya kumlaumu golikipa unakwenda kumsifia aliyepiga kwamba yule aliyepiga ameonyesha Vizuri.
amepiga vizuri.
Na ndo tumeona kwa wenzetu. Na alichokifanya Saido, kuna beki niliona aliruka lakini hakufikia ule mpira. Kwa maana yake ni makadirio ya Saido na ni foul yake ya tatu anafunga. Kwa hiyo lazima pia tuangalie na aliyepiga. Foul dhidi ya Dodoma Jiji, foul na Ruvu Shooting, leo foul na Mbeya Kwanza. Kwa hiyo unaweza kuona kilicho kwenda kuwa expose Mbeya Kwanza ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja, na ndicho ambacho nakiona kimeenda kuexpose madhaifu ambayo mwalimu ameweza kuizungumzia.
Young Africans imemkosa Ducapel Moloko, Khalid Aucho, lakini pia imemkosa Yannick Bangala. Watu wengi walisema ukimkosa Aucho hasa game ya Young Africans dhidi ya Namungo, wakaamini kwamba changamoto ilikuwa kumkosa Aucho. Leo ameshinda dhidi ya Mbeya Kwanza. Hatusikii tena kwamba changamoto ni Aucho. Ni timu kwamba kuna kitu gani ambacho mwalimu amekiongeza kwenye kikosi siku ya leo?
Kwa lugha rahisi, kwa nilichokiona Farhan, mechi ya kwanza namna ambavyo Yanga walicheza ya Namungo ambayo amezungumzia, ulikuwa ukiangalia approach yao ya long balls, ni kama kitu ambacho walikwenda kukiadapt kipya, kwa sababu mechi tano za mwanzo Yanga walikuwa wanaweka mpira chini. Na engine ya Yanga kwenye kuweka mpira chini tunaona ni Khalid Aucho. Kuna mechi ambayo alikuja kucheza Mukoko, watu wengi walizungumza kwamba hatuioni ile rhythm ambayo Yanga walianza nao mechi nne za awali. Baada ya mechi ya Namungo, inaonekana Cedric Kaze pamoja na mwenzake Nabi walikwenda kufanyia game plan ya namna gani tucheze long balls.
kwamba Walifanyia kazi madhaifu ya Namungo.
Na leo tumemwona Umemwona leo Mukoko alivyokuwa anacheza. Kastik katika eneo ambalo hatukuwahi kumuona akikaa sana. Tunamjua Khalid, I mean, Mukoko anatembea sana, yuko juu, yuko pembeni, yuko wapi. Leo alikuwa anafanya kazi ya kuziba pancha na kuhamisha mipira. Wakati Mbeya Kwanza anavotoka kuja kuishambulia Yanga, Mukoko anaabsorb, akiupata ule mpira anapiga kwenye space za mabeki wa kushoto. Kwa long balls leo kwa upande wa Yanga
Hazikuwa nyingi sana.
Hazikuwa nyingi, lakini zilikuwa accurate, tofauti na mechi ya kwanza ambapo unaona kama wanabutua. Leo wametumia game plan ile ile, lakini accurate imeonekana kwamba wanapoanza mpira katikati, wakimaliza wanakwenda kwa Mukoko. Mukoko anaipeleka pembeni. Au kuna wakati pia nilikuwa namuona Dickson Job akitaka kuvaa viatu vya Kelvin Yondani.
Wakipata mpira wanapiga pembeni, na long balls zingi ambazo nimeona Yanga leo wameperform na zikawa bora zilikuwa zinakwenda kwenye flanks. Why? Kwa sababu ule upande Bryson Raphael alikuwa muda mwingi anafika, lakini vile vile ule upande tulikuwa tunamuona Juma Shabani alikuwa anakwenda. Kwa mara nyingi long balls ambazo Yanga leo wamejitahidi kucheza, ambao ndio game plan ya pili nimeona wakiitumia leo, kwao zimekuwa succeeded.
Alama 19 Shafi, michezo 6 ameshinda, sare mchezo mmoja, amefunga mabao 12, ameruhusu mabao mawili pekee. Young Africans alama 19, anaenda kuvunja ufalme wa Simba mpaka hivi sasa walipoanza
Bado ni mapema. Ligi ni marathon. Cha muhimu ni kupiga tu calculations na kuendelea kushinda kila mechi inayokuja. Unajua mara nyingi unasikiaga makocha anakuambia pamoja na ligi kuwa ndefu, lakini huwa anatengeneza mipango madhubuti kwa ajili ya mchezo unaofuatia. Kwa hiyo kinachokiona hapa ni yani ukiwaza Simba, Yanga akiwaza Simba inaweza kumtoa mchezoni.
kwenye njia.
Kwa cha muhimu ni kushindana, ni kushindania malengo yao waliojiwekea hadi mwisho wa msimu, kuhakikisha wanapata. Kwa hiyo ikifika end of the season wakiachieve kwa asilimia 90 na I mean 90 plus, wanaweza kuwa kwenye position ya kuwatishia Simba ambao wamechukua ubingwa kwa miaka 4 mfululizo. Wakirudi kwenye, unajua mara nyingi hata msimu uliopita walipokuwa wanaiwaza Simba na mechi zake wakawa wana lose points. Umeelewa? Kwa hiyo muhimu ni kubaki focused na kudeal na biashara zao. Washinde mechi, kuna msemo maarufu ule, washinde game zao.
Shinda mechi zako, wewe shinda, yeye ashinde.
Basi. Ya, ukianza leo kumwazia Simba inaweza kukutoa kwenye reli. Kwa to me wameanza vizuri so far, waendelee kuona namna gani wanaendelea kukusanya pointi nyingi kadri ligi inavyoendelea.
Azam amepata ushindi siku ya leo Pliva mbele ya Mtibwa Sugar. Ilikuwa ni mechi ambayo wote wanasuasua, kila mtu anatafuta njia ya kupita. Ni mwanzo wa Azam. Ushindi huu unaiona Azam kwa picha ipi baada ya ushindi wa leo dhidi ya Mtibwa? Ama bomu limepigwa tu mochwari
No, haikuwa bomu kwa sababu hata Mtibwa alipata nafasi za kuscore lakini walishindwa kuzitumia. Leo tulikuwa tunajadili sana hili la Mtibwa.
la Mtibwa
Mtibwa ina kikosi kikubwa lakini bado hawajapata timu. Ukija kwa Azam wana kikosi pia, wameleta wachezaji wapya Shafi. Kuna baadhi ya wachezaji wameongezeka, kina Kenneth Muguna kuna mabadiliko mengi sana amefanywa kwenye kikosi cha Azam.
Cha Mtibwa, wakina Idris Mbombo cha Azam.
Na Mbombo ni mshambuliaji hatari sana ukiangalia kwenye takwimu zake Zambia. Yaani ukienda Zambia leo ukiuliza washambuliaji watano bora ambao wamepita miaka hivi karibuni, huwezi kulikosa jina la Mbombo.
Hatari.
Kumbuka akiwa Nkana mpaka mwaka huu anaondoka na kuja Azam, alicheza mechi 57 akafunga magoli 37. Na miongoni mwa misimu ambayo alikuwa imara sana ni msimu ambao aliibuka kwa top scorer ambaye alifunga magoli 34 katika mechi 40 kwa mwaka. Kwa hiyo tumeona hivi sasa amekuja mechi za mwanzo mwanzo hakuwa bora.
Lakini ligi ya Zambia na ligi ya Tanzania mzani wake ukoje?
Na Bongo.
Wewe unaamini ni ligi ipi bora?
Naona kama zina tuko sehemu sawa.
Yaani goli 30 za kufunga kwenye ligi kuu soka nchini Zambia na goli kwa mwaka na goli 20 kufunga ligi kuu soka Tanzania bara ama 30.
Kwa mwaka, kwa range ya mwaka, kalenda ya mwaka ya.
Wewe ni wakala, unatakiwa umpeleke mchezaji labda Cairo kutoka kwenye hizi ligi mbili, unampeleka mchezaji kutokea ligi gani?
Yaani nataka nimpeleke
Kati ya Zambia na Tanzania wote wana 30 30.
ligi ya Zambia ni ina quality players, lakini promotion ama ubora wa ligi yetu kwa maana ya advertising profiles za hizi timu kubwa mbili, yani vibe la ligi ya Tanzania ni kubwa comparing,
Kwa Zambia ni bora, Tanzania ina promo.
naweza nikasema ni sawa na ukizungumzia England na Spain.
Mimi kukujibu swali lako, timu ya Egypt ikitaka kusajili striker kuna vitu wanaviangalia, yani kwamba umekuwa top scorer Zambia, umekuwa top scorer Tanzania, hizo ni added value.
Tanzania.
Lakini wewe ni aina gani ya mshambuliaji?
Si unanielewa? Alafu aina ni mshambuliaji unaocheza ni.